Hivi unajua kwa nini rafiki wa mpenzi wako ana siri nyingi sana? Hata mimi sijui jamani. Jamani, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu pendwa kabisa, hadithi yetu nzuri, kitabu chetu kizuri kinachokwenda kwa jina la Anifa. Basi tuangalie undani wa simulizi hii. Nini kilijiri? Binti anahisi kama amelala na mtu. Kuangalia hivi ni nani? Karibu sana. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. We Aleni. Aleni wewe. Naomba uamke. Unafanya nini kitandani kwangu wewe? Jamani. Nini lakini Anifa? Mbona ni mgomvi hivyo? Oh, mimi ndo mgomvi si ndio? Haya, toka sasa hivi nje ya chumba changu. Tena haraka sana. Sasa mimi nikalale na nani jamani? Jana umeniacha nikalala mwenyewe. Na leo pia unanifukuza kweli jamani. Nini wewe? Yaani unamaanisha nini kwambia kwamba ulilala chumbani kwangu? Inamaanisha kwamba jana umelala chumbani kwangu? Ndio. Jana nimelala humo. Nimekusubiri mpaka usingizi ukanipitia bila kukuona. Kweli Anifa? Ah, sitaki kusikia hizo ngonjera zako bana. Toka chumbani kwangu mpuzi wewe. Yaani umelala huko na huyo mwanamke wako. Alafu unakuja hapa kuniambia sijui nyoko nyoko. Toka bwana wewe. Allah. Anifa, unajua nikukosea sana. Lakini nisamee mama wangu. Tanasha sio mpenzi wangu, ni rafiki yangu tu. Nielewe basi jamani. Maki hapo kwanza nicheke. Yaani nacheka kama mazuri. Yaani mnaitana sijui baby, sijui mume wangu, si mara mke. Halafu sasa hivi unaniambia tena rafiki yako tu. Unaniona mimi ni mjinga sana, si ndio Aleni? Haya toka. Kweli kabisa Anifa. Kama huamini, twende hata sasa hivi sebuleni. Nikamwite Tanasha. Kweli tena. Na hata kuja hapa nilijua ni huko huku. Ndio maana nimekuja kwa ajili yako. Nielewe basi mamangu. Wekima. Toka chumbani kwangu. Hizo stori zako kasimulie Tanasha wako huko. Ah, sawa. Basi mimi nalala na sitaki usumbufu kabisa na usiniguse kabisa. Nirudi kulala. Wewe nitukane tu vyovyote vile. Hata ukitaka kunipiga ni sawa tu. Ila mimi humu ndani sitoki kabisa. Yaani mpaka tuelewane. Oh, sawa. Basi mimi nalala na sitaki usumbufu kabisa na usiniguse kabisa. Nirudi kulala, nikajifunika shuka hadi kichwani. Nikamwacha Allen anaongea mwenyewe, mimi nikajifanya kama simsikii kabisa mpaka kuna kucha. Asubuhi kulivyokucha sikumkuta Allen kitandani kwangu. Nikahisi labda nilikuwa naota, mbona Allen hayupo jamani. Nikaamka na kwenda bafuni kuoga, kisha nikaelekea jikoni kuandaa chai. Anifa, njoo tu huko mezani, chai ipo tayari mami. Ah, fadhali, ndio maana nakupendaga shoga yangu. Haya, ngoja nije. Sasa leo shoga yangu, hakuna kwenda dukani mpaka tumalize mazungumzo kwanza. Kuna nini tena jamani? Mbona mnanitisha mimi? Hamna. Hata kitu, yani hamna kitu. Tunywe chai kwanza alafu ndo tutaongea vizuri sasa. Mimi hapo moyo uko juu juu, nikahisi labda ni kwa sababu Allen alilala chumbani kwangu. Huenda Mainda alimuona akitoka au Tanasha. Jamani, mimi si ndo nitafukuzwa kabisa jamani. Nilimwangalia Allen kwa hasira sana, lakini yeye wala hata hakujali. Basi baada ya chai nikatoa vyombo nikapeleka jikoni. Hapo nawaza sijui hata Mainda ani anataka kuongea nini. Baada ya kuweka vyombo jikoni nikarudi sebuleni sasa kumsikiliza Mainda. Sasa Anifa, mimi nimewaita hapa wote nye, lengo ni wewe kuyamaliza na mwenzio. Sio ni haja ya ninyi kugombana kwa sababu ya mtu mwingine. Au yale ninasemaje? Ni kweli kabisa sister. Jamani, ngojeni kwanza. Mbona mimi sielewi chochote hapa? Anifa, iko hivi, Allen amekuja hapa, lengo lake ni wewe uweze kumsamehe kwa sababu ameshajua makosa yake na ndio maana yuko hapa. Ni bado siwaelewi kabisa. Allen ni mtarajiwa Tanasha. Halafu mnasema eti anataka mimi nimsamehe. Kivipi yani? Anifa, mimi na Tanasha ni marafiki tu. Hamna kitu kati yetu. Na nimekuja kugundua kuwa kuna kosa, yani huna kosa lolote.
Baada ya kuambiwa na Brianna mdogo wangu. Oh, kumbe sasa kwa nini hukunitafuta sasa? Nimekutafuta sana Hanifa bila mafanikio yote. Na hata namba ya simu umebadilisha. Kwa hiyo hapa amenipataje sasa? Ni baada ya Sister Mainda kuniambia kuwa anaishi na dada anaitwa Hanifa. Ndo nikamuuliza yukoje, ndo akaanza kunielezea kuhusu wewe hapo. Ah, kumbe wewe Mainda umenichoma kwa huyu mchi, yani kwa huyu mbuzi. Ukweli mimi ndo nilimwambia na baada ya kunisimulia kuhusu kuachana kwenu, nikajua kuwa ni Aleni mdogo wangu. Maana hizo ndio tabia za mama yetu. Ndio Hanifa, wanaongea Mainda na Aleni ni kweli kabisa. Mimi na Aleni ni marafiki wa muda mrefu sana, na nimekuja naye ili kuhakikisha kuwa mnarudiana basi. Ndio Hanifa, hata mimi mama alimkataa mpenzi wangu kwa sababu tu ni maskini, na ndio sababu ya mimi kuondoka nyumbani na kuhamia huko Arusha. Msikilize basi mwenzio. Sister Mainda, sisi tuondoke hapa, tuache wenyewe waongee siete. Mainda na Tanasha waliondoka sebuleni na kuniacha mimi na Aleni sebuleni ili tuongee sasa. Yaani muda huu mimi nimenuna hatari. Nataka kubembelezwa. Ah, ila mimi Aleni, ilikuwaje ukanitumia message yenye maneno makali kiasi kile? Ni hasira tu mpenzi wangu. Nisamehe sana. Unajua mama aliniambia kuwa umemtukana, ndio maana nikaa vile. Sasa nilimtukana kwa kosa gani jamani eti? Kwa sababu alikuuliza maswali kuhusu familia yako na kuhusu elimu yako, ndio maana ukachukia ukamtukana. Du, mama yako kiboko aise. Sasa ulijuaje ukweli kuhusu mimi? Siku hiyo nilikuwa nimekasirika sana, na baada ya kuitumia zile message nilizima simu na kuondoka nyumbani. Nilikaa kwangu kwa wiki nzima bila kuwasha simu yangu. Siku niliwasha simu yangu ndo nilikutana na message kutoka kwa Brianna kuwa anataka kuongea na mimi, na nilipokwenda nyumbani ndo akanieleza kila kitu. Nilihangaika kutafuta kwenye simu lakini wapi. Nilikwenda mpaka kwenu lakini baba yako aliniambia kuwa haupo. Hapo ndo nilizidi kuchanganyika, yani nilizidi kuchanganyikiwa na kuchoka zaidi. Nilikutafuta sana mpaka dada yako Tina tu hakuniambia ulipo. Nilichoka sana. Nikaamua kuacha na sasa nisubiri muujiza wote basi. Baada ya miezi 4, Tanasha alikuja nyumbani na nilimsimulia kila kitu kuhusu wewe, ndo tukaanza upya sasa kukutafuta. Mungu si athmani. Sister Mainda akanipigia simu, ndo tukapanga safari mimi na Tanasha, na lengo la kumtambulisha Tanasha kama mke wangu ni kujua kama bado unanipenda. Lakini ulivyoondoka na yule jamaa sijui Brown, niliumia sana. Nilikusubiri usiku kucha lakini wewe hukurudi nyumbani kabisa. Hivi Aleni, unadhani mimi ningefanya nini baada ya wewe kumtambulisha mke wako mtarajiwa mbele yangu? Jana nilikunywa sana pombe kwa ajili yako Aleni. Kila nikifikiria wewe unaona ni hivi, yani unaoa hivi karibuni. Ndio nazidi kuchanganyikiwa kabisa. Nilizidi kabisa kunywa na Brown. Ni rafiki yangu tu, na alinipeleka kwake baada ya mimi kulewa sana na hamna kingine. Nisamehe sana mimi mpenzi wangu. Mimi na Aleni tulisameheana na kuanza upya kabisa penzi letu bila wasiwasi kabisa. Aleni alikaa Arusha kwa mwezi mzima. Baada hapo alirudi Dar es Salaam. Muda huo tuna mpango wa kuoana sasa. Niendelea na kazi yangu ya dukani, hapa akaunti yangu inasoma maana mshahara wangu upo tu umetulia, nikitoa nimetumia baba yangu au dada Tina basi na mahitaji yangu mwenyewe basi. Siku zikaenda, hatimaye Aleni akaenda nyumbani kwetu kujitambulisha na kutoa posa. Jioni yake baada ya akampigia simu, baba alimpigia simu. Sasa kama kawaida yake, mabango kwanza ndio mambo mengine yafuate. Shikamoo baba. Maraba. Sasa ushatolewa posa huko. Sasa wewe nengeneka huko uje unitie aibu sawa? Jamani baba. Sawa, nimekuelewa babangu. Usiwaze kabisa. Sawa binti yangu, nakuamini sana. Sasa anza mchakato wa kuomba ruhusa kwa bosi wako ili urudi nyumbani kwa ajili ya ndoa yako sawa? Nikamwambia sawa baba, hamna shida. Baada ya kuongea na baba nilijisikia vizuri sana. Yaani hapo furaha ilizidi maradufu.
Zaidi, kwani nilikuwa naenda kuolewa na wanaume ninayempenda zaidi duniani. Baada ya muda na mimi nikaomba ruhusa kwa Mainda, nikarudi nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya sherehe. Mimi na Allen tulifanya maandalizi yote, kila kitu, na baada ya mwezi mmoja mimi na Allen tulifunga ndoa. Nikawa mke halali wa Allen Lewa. Mimi na Allen tulikwenda honeymoon Zanzibar kwa mwezi mzima. Baada ya hapo tukarudi Dar es Salaam, tukaanza rasmi maisha ya ndoa mimi na mume wangu Allen. Maisha yalikuwa mazuri sana, na baada ya mwezi wa pili tu wa ndoa yetu nilikuwa mjamzito. Mume wangu alizidi kunipenda sana na kunijali mimi na kijacho wetu mpaka nikanenepa, acheni nyie. Hatimaye muda wa kujifungua ukawadia. Nijifungua mtoto wa kike, tukampa jina la Light. Yaani kama vile Light simulizi. Maisha yalizidi kuwa mazuri sana, kwani mimi na mume wangu tulisaidiana kumlea mtoto wetu mpaka alipofikisha miezi 6, ndio kizaazaa kikaanza kwenye ndoa yangu. Simu ya mume wangu haikuwa na password kabisa, ila siku hiyo nilishika simu ya mume wangu na kukutana na password kila faili kwenye simu, na mume wangu alianza kuchelewa kurudi nyumbani, na ukimuuliza anasema alikuwa kazini. Basi na akirudi nyumbani anakuwa busy tu na mtoto, basi hana muda kabisa na mimi tena. Nilikosa amani kabisa hadi nilianza kukonda kabisa. Muda huo mtoto anazidi kukua, miezi 8 kasoro. Na kila nikijaribu kumuuliza mume wangu kama ana shida yoyote anataka, yaani anakataa kata kata kuwa hana shida yoyote. Da, ndio nilikuwa nachoka kabisa. Siku hiyo mume wangu alikuwa chumbani na mtoto wetu Light, na mimi nilikuwa jikoni naandaa chakula. Nilipomaliza kuandaa chakula nikaenda chumbani kumuita mume wangu. Lakini kabla sijaingia ndani nilimsikia mume wangu akiongea na simu. Nami nikakaa pale mlangoni kumsikiliza anachoongea. Wewe mwanamke nisikilize vizuri. Mimi nampenda sana mke wangu. Na kuhusu kumlea huyo mtoto nitamlea tu, kaa mbali na mke wangu sawa? Yaani ilikuwa ni upande wa simu. Lakini Magiven, si nimeshakwambia kuwa nitamlea mtoto bila shida yoyote. Kwa nini lakini hutaki kunielewa jamani? Mume wangu alikata simu na kuitupa kitandani. Hapo mimi sina hata nguvu ya kufungua mlango, na chungulia tu kwenye tundu la mlango. Nilichoka zaidi baada ya kujua mume wangu ana mtoto mwingine. Uwi. Niliamua kujikaza na kufungua mlango, nikamchukua Light na kumkaribisha mume wangu chakula. Na mimi nikawa busy na mtoto wangu. Baada ya kunyonyesha, nikamwogesha na kwenda kumlaza sasa chumbani kwake. Na mimi nikarudi sebuleni ili niongee na mume wangu. Mume wangu, hivi Given ana umri gani sasa hivi? Nini mke wangu? Mbona sikuelewi? Given yupi? Mume wangu, nimesikia kila kitu wakati unaongea na simu. Niambie tu ukweli basi. Akaniambia nisamehe sana mke wangu. Haikuwa kusudi langu kufanya hivyo, ni pombe tu. Baba Light, ungeacha kwanza kuomba huo msamaha na ukaanza kuniambia kila kitu. Baada ya kukutafuta kwa muda mrefu bila mafanikio yote, nilikuwa mtu wa kulewa. Baada ya kukutafuta kwa muda mrefu bila mafanikio yote, nilikuwa mtu wa kulewa tu, na ndio hapo nilipompata huyo mtoto. Sikuwa nililewa sana na kuna mdada alinisaidia, maana nilikuwa sijiwezi kabisa. Alinipeleka hadi kwake na nilijikuta nimetembea naye, lakini haikuwa dhumuni langu kabisa. Oh, kumbe haya ulikuwa wapi kuniambia haya yote mpaka tumefunga ndoa? Nisamehe sana mke wangu. Nilijua kuwa ungenikataa, ndio maana sikukwambia kitu chochote kile kwa wakati huo. Unajua unanifurahisha sana wewe. Yaani tunapanga kila kitu, kumbe wewe mwenzangu una yako, si ndio? Hapana mke wangu, sio hivyo. Ila nini? Aleni. Nini sikukuuliza? Sina kuuliza. Huna majibu, si ndio? Haya, ulikuwa na mpango wa kuniambia lini hili swala? Nisamehe sana mke wangu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hukuwa na mpango wa kuniambia kabisa, si ndio Aleni? Hapana, sivyo mke wangu, sio hivyo. Nielewe basi baba yangu, nielewe. Haya bwana, Na kwa nini ulikuwa unachelewa kurudi nyumbani? Ah, nilikuwa naenda kwa Amina, mama wa Given, na ndio maana nilikuwa nachelewa kurudi nyumbani. Oh, kumbe kwa hiyo ulikuwa unakaa na huyo mwanamke wako huko, alafu unakuja kunishikashika na mimi, si ndio? Hapana mke wangu, sio hivyo mke wangu. Sasa mbona unaondoka na hatujamaliza kuongea mama? Niliondoka sebuleni nikiwa na hasira sana. Na siku hiyo sikulala chumbani kwangu na mume wangu. Nililala na Light wangu mpaka asubuhi. Nilipoamka nilimkuta mume wangu Allen amelala kwenye mlango wa chumba cha mtoto wetu Light. Nilimwonea sana huruma, lakini bado nilikuwa na hasira sana. Nilimpita kama simuoni. Nikaingia jikoni nikaandaa chai. Nikamwekea mume wangu maji ya kuoga. Baada ya hapo ndo nikaenda kumwamsha sasa ili ajiandae aende kazini. Baba Light, maji ya kuoga yapo tayari na chai pia ipo tayari. Akaniambia asante mke wangu, lakini tuongee kwanza. Mume wangu, jiandae uende kazini, mimi sina muda wa kuongea kabisa na mtu. Niliingia chumbani na kuanza kucheza na mtoto wangu. Mume wangu naye alijiandaa na kwenda kazini kwake bila kuongea chochote. Wiki ikaisha, mimi na mume wangu Allen hatusemeshani. Hasa mimi ndo ni kabisa. Wiki ya pili hivyo hivyo. Hapo nikaona sasa mume wangu amenyooka kabisa. Maana saa 1 tu yuko nyumbani. Siku hiyo nikaandaa chakula cha usiku mapema sana. Nikamnyonyesha Light, nikamwogesha akalala, mimi nikaenda sebuleni kumsubiri mume wangu. Maana niliona hiki kisirani changu, mwisho wa siku mume wangu atatafuta tena mtoto mwingine huko nje bure. Ikabidi niwe mdogo tu ili tuyamalize mimi na mume wangu, maana akipata tena mtoto huko mwingine sijui nitakuwa na hali gani. Mume wangu aliwahi kurudi nyumbani. Nikampokea mwenyewe, anashangaa tu, namwekea maji ya kuoga. Baada ya hapo sasa ndo tukakaa kula. Mume wangu, nisamehe kwa kuwa siku hizi mume wangu. Da, asante sana mke wangu. Maana nilikuwa nahisi kufa kufa, maana wewe na hasira zako wewe. Da, haya bwana. Mimi naomba tu yaishe mume wangu. Tuwe kama zamani, mimi sipendi maisha ya kabisa yani. Ni kweli kabisa mke wangu. Wanadi nimekonda jamani. Sawa mume wangu. Yameisha kabisa, ni mwendo wa mapenzi tu kuanza sasa. Ndiyo mke wangu, nilikumisi sana kivurugi wangu. Mimi na mume wangu tulisameheana na kuanza maisha upya kabisa kama zamani. Maisha yalirudi kama zamani. Mume wangu alikuwa anawahi kurudi nyumbani, na hata kama akitaka kwenda kwa mtoto wake Given, alikuwa akinipa taarifa kabla ya kwenda kumuona. Maisha yalikuwa mazuri sana. Siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Light ilikaribia. Mimi na mume wangu tulifanya maandalizi yote kwa ajili ya mtoto wetu. Na siku ilipofika tulialika watu wachache tu pamoja na Amina, mama wa Given. Asubuhi yake mume wangu alikwenda kazini kama kawaida yake, na kuniacha mimi nikiandaa sherehe ambayo ingefanyika usiku kuanzia saa 1. Niliandaa kila kitu mpaka inafika saa 12. Kila kitu kilikuwa tayari. Na mimi nikaingia chumbani kwa Light kumwandaa, na baada ya hapo mimi nikaingia chumbani kwangu kujiandaa. Saa 1 wageni walianza kuingia, lakini mpaka muda huo mume wangu bado hajafika. Nilijua labda kuna foleni sana ndio maana bado hajafika, lakini mpaka saa 2 kasoro bado mume wangu hajaonekana nyumbani. Wageni wetu walikuwa tayari wameshafika nyumbani. Ikabidi nimpigie mume wangu simu kumuuliza yuko wapi mpaka muda huu. Hello mume wangu, uko wapi jamani? Wageni wanakusubiri wewe ili tuanze sherehe. Akanambia niko njiani nakuja mke wangu. Nikamwambia sawa, fanya haraka basi muda unakwenda eti. Akanambia sawa nakuja. Nilikata simu na kuendelea kumsubiri mume wangu. Watu walisimama hadi wakachoka, wengine wakatoa tu zawadi na kuondoka. Mpaka saa 3 mume wangu bado hajarudi nyumbani. Nikahisi labda bado yuko njiani, hivyo acha tuanze tu sherehe atatukuta. Basi watu walianza kula na baada ya hapo zikafuata zawadi na kumpiga picha. Baada ya hapo baadhi ya watu walianza kuondoka, na ilipofika saa 4 ilibaki mimi na Light peke yetu, na bado mume wangu hajafika nyumbani. Na nilipopiga simu yake nikaambiwa haipatikani. Hii nilizidi kupata wasiwasi sana juu ya mume wangu, labda kuna kitu kibaya kimempata mume wangu. Hapo sijui hata naanzia wapi kumtafuta. Nikampigia simu wifi yangu Brianna na kumuuliza kama mume wangu yupo huko.
Lakini wifi yangu alisema kuwa Allen hajakwenda kwao. Nilimsubiri Allen sebuleni mpaka nilipitwa na usingizi. Nilikuja kushtuka baada ya kusikia sauti ya Light akilia chumbani kwake. Ina maana mume wangu hajarudi nyumbani yani jana usiku. He Mungu, mlinde mume wangu kwa aliko. Nilimwogesha Light, nikamnyonyesha kisha nikambeba ili twende tukamwangalia babake huko kazini. Mwanangu, twende tukamtafute baba sawa eh? Sijui hata amepewa, yani amepatwa na kitu gani huko jamani aliko. Mimi na mwanangu Light tulikwenda kazini kwa Allen hiyo asubuhi. Lakini walisema kuwa aliondoka toka jana na hawajamuona tena akirudi kazini. Hapo ndo nilizidi kuchoka zaidi, kwani hata simu yake haipatikani toka jana usiku. Nilirudi nikakaa kumsubiri mume wangu, lakini mpaka jioni bado hajarudi nyumbani. Nikasema acha niende kwa baba nimueleze ile jambo, lakini nilikutana na mume wangu getini. Nikamwambia mume wangu upo sawa? Ulikuwa wapi jamani toka jana eh? Umenipa wasiwasi sana ujue. Akanambia acha basi niingie hata ndani jamani. Nikamwambia sawa mpenzi wangu, karibu ndani. Mume wangu aliingia ndani moja kwa moja hadi bafuni na baada ya kuoga akapanda kitandani na kulala bila hata kuniambia nini kimempata hiyo jana. Nilimwacha mume wangu alale, labda atakuwa amechoka. Mimi nikaingia jikoni kuandaa chakula cha usiku na baada ya hapo nikaingia bafuni kuoga kisha nikamwamsha mume wangu ili tukale chakula. Nikamwambia mume wangu, amka, chakula kipo tayari. Akaniambia, sijisikii kula mimi bwana, hebu niache. Kwani una shida gani wewe jamani? Basi amka tuongee sasa. Akanambia niache basi Hanifa, nimechoka bwana. Mume wangu, kwani umepatwa na kinini? Yaani kitu gani kimekupata lakini? Toka jana hujarudi nyumbani, umekuja leo na kuuliza shida nini? Unakuwa mkali kweli Ale ni kweli? Akanambia mwanamke niache. Niache bwana, nimechoka bwana. Nilikasirika sana. Nikatoka chumbani mpaka sebuleni huku ninagomba tu mwenyewe. Yaani nimekaa roho juu juu kwa sababu yake sijala toka jana. Halafu anakuja kunijibu jeuri mimi. Sawa, tutaonana tu. Siku hiyo sikulala chumbani kwangu, nililala na mtoto wangu Light mpaka asubuhi. Nilipoamka asubuhi sikumkuta mume wangu. Nikachukua simu nikampigia. Nikamwambia mume wangu, mbona umewahi kuondoka nyumbani jamani na hatujaongea chochote kile? Akaniambia unataka tuongee nini? Wewe si uliamua kulala chumbani kwa mtoto, au sio wewe? Nikamwambia jamani mume wangu yaishe basi. Jioni wahi kurudi tuzungumze. Akanambia sawa, ila sidhani kama nitawahi kurudi nyumbani maana nina kazi nyingi sana za kufanya. Sawa mume wangu, jitahidi basi eti. Mume wangu alikata simu bila kunijibu chochote kama atawahi kurudi ama la. Nilijiuliza kwa nini mume wangu amebadilika ghafla kiasi hicho. Au kuna kitu nimekosea jamani? Haya maisha ya kununiana mimi siyawezi kabisa. Jamani jioni ifike tu haraka tuongee yaishe. Siku nzima nilishinda nikicheza na mtoto wangu mpaka jioni. Na sikuona meseji wala simu kutoka kwa mume wangu. Na sio kawaida yake, akiwa kazini ni lazima nitafute hata kama yuko busy kiasi gani. Lakini siku hiyo ilikuwa yaani tofauti kabisa. Kwani mume wangu hakunitafuta mpaka inafika jioni. Ikabidi mimi sasa ndo nimpigie angalau hata nimjulie hali mume wangu. Nikamwambia alo mume wangu za kazi. Akanambia mwanamke, hebu acha usumbufu basi. Mimi nipo kazini bwana. Sasa mume wangu, kwani shida iko wapi jamani? Sina kusalimia tu. Akanambia mkata simu, niko busy leo. Hata kabla sijajibu tayari alishakata simu zamani. Mimi nikabaki naongea tu mwenyewe. Mume wangu amepatwa na kitu gani jamani? Mbona hii ndoa imekuwa ndoano? Na ndio kwanza tuna mwaka mmoja. Hapana, kwa kweli lazima nijue mume wangu ana shida gani basi. Mume wangu alizidi kubadilika kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Na ilifikia hatua akawa harudi nyumbani tena. Yaani kumuona kukawa kwa shida sana. Akija nyumbani asubuhi basi ataoga, atabadilisha nguo na kuondoka. Hapo kumuona tena mpaka wiki ijayo ndio atarudi tena kubadilisha nguo. Nilikuwa namfuata hadi kazini kwake, lakini hakutaka kabisa kuongea na mimi. Na akiongea na mimi ni kuuliza kama nina shida gani au la. Wewe mwanamke, nishakukataza mara ngapi kuhusu kunifuata fuata kazini kwangu? Yaani kama mtoto mdogo. Lakini mume wangu Ni mwezi sasa halali, ni hulale nyumbani. Shida nini babangu? Kahwe mwanamke unachekesha sana. Kwani hela ya kula imeisha au haikutoshi? Sema kama haikutoshi nikuongezee basi. Nikamwambia mume wangu una nini lakini? Unadhani pesa ndio kila kitu jamani? Akanambia kwani huna cha kuongea eh? Haya nipishe mimi nifanye kazi zangu wala. Mume wangu alinifukuza kazini kwake kama vile hanijui kabisa. Niliumia sana maana hata pesa aliyokuwa akiniachia ni shilingi 10,000 kwa wiki nzima. Nilizidi kukonda na mawazo na hata mwanangu pia ni hakuwa na afya nzuri kabisa. Kwani hatukuweza kununua vyakula vya mtoto kama zamani. Maisha yalibadilika kwa kiwango kikubwa sana kwa upande wangu na mwanangu, kwani mume wangu aliacha kabisa kunipa pesa ya matumizi ya mimi na mwanangu Light. Nilianza kutumia pesa yangu ya benki niliyokuwa nimeitunza kama akiba kwa ajili ya familia yangu, na ukizingatia sikuwa naweka pesa yoyote kwenye akaunti yangu zaidi ya kutoa tu. Nazo hizo pesa ziliisha, maana kila kitu nilinunua kwa hiyo pesa nilikuwa nikiweka benki akaunti yangu. Siku hiyo mwanangu alishikwa na homa usiku sana na sikuwa hata na mia mbovu ndani. Na hali ya mtoto ilizidi kuwa mbaya sana kila baada ya dakika moja. Nilimkanda na maji ya baridi lakini wapi, bado homa iko pale pale. Nikamuosha na maji ya baridi, labda homa itashuka, lakini haikusaidia kitu. Nikaona bora nimpigie tu mume wangu simu, lakini kama kawaida yake hakupatikana kwenye simu. Yaani hapo ndo nilizidi kuchanganyikiwa zaidi, maana pesa sina, usafiri sina, na ni usiku sana. Mbona mwanangu atafia mikononi mwangu jamani? Da. Nikaamua kujitoa tu muhanga kwa ajili ya mwanangu. Nikambeba mgongoni, nikatoka naye hadi nje. Nikaanza kutembea huo usiku peke yangu, huku nikisali kimoyomoyo nifike hospitali salama kwa ajili ya mwanangu basi. He Mungu nilinde mimi na mwanangu. Usiku mnene, simama na mimi kwa ajili ya mwanangu. Nilitembea huo usiku na mwanangu Light mgongoni mpaka hospitali. Hapo mimi nasali tu ili mwanangu apone, maana hali yake ilizidi kubadilika kila baada ya muda. Tulipokelewa na nesi, wakamchukua mwanangu hadi wodini na kuanza kumpa huduma. Nilibaki nje nikizunguka zunguka tu mle hospitali. Baada ya muda, daktari akatoka na kuniita mimi ofisini kwake. Akaniambia wewe ndo mama mzazi wa huyu mtoto? Nikamwambia ndio daktari. Kwani mtoto wangu ana shida gani? Mtoto wako hali yake sio nzuri kwa kweli. Kwanza ana upungufu wa baadhi ya vitamins mwilini wake, pia ana upungufu wa damu pia. Ui, jamani mwanangu. Lakini si atakuwa sawa, si ndio daktari? Akanambia atakuwa sawa kabisa kama akipata hivyo vitu vinavyotakiwa kwa wakati. Daktari, nipo hapa kama mama yake, nitoe tu damu, nipo tayari. Akanambia sawa, hamna shida, twende tukakufanyia vipimo kwanza. Tuliongozana na daktari mpaka kwenye chumba cha maabara kwa ajili ya vipimo. Baada ya kuchukua damu niliambiwa nisubirie nje. Baada ya muda daktari aliniita tena ofisini kwake kwa ajili ya majibu. Akanambia dada, kwanza baba wa huyu mtoto yuko wapi? Ah, daktari, mume wangu hayupo, yupo kazini. Akanambia sawa, lakini hata wewe hali yako sio nzuri kabisa. Tukikutoa damu italeta shida kwako. Hivyo kama kuna uwezekano muite tu mume wako aje ili tuone tunafanyaje dada. Jamani mwanangu mimi. Nikamwambia sawa daktari, ngoja nimfuate baba yake aje sasa hivi nimtafute. Niliondoka hospitali kwenda nyumbani na tayari kumeshapambazuka. Hivyo ilikuwa rahisi kwangu kutembea haraka haraka tofauti na usiku. Nilifika nyumbani na kukuta geti lipo wazi. Nilihisi furaha kwani nilijua tu kuwa mume wangu yupo ndani. Lakini nilisikia sauti kama za watu ndani. Kadri nilivyozidi kusogea ndipo sauti zilizidi kusikika vizuri masikioni mwangu. Na hata mlango wa ndani ulikuwa wazi. Pia hivyo sikupata shida kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani nilihisi kuwa mwili wangu wote umepata ganzi kutokana na kile ambacho nilikiona pale sebuleni kwangu. Baada tu ya kuingia ndani. Nilipoingia ndani sikuamini macho yangu. Mume wangu alikuwa na mwanamke tena akiwa uchi kabisa. Na kibaya zaidi, huyo mwanamke alikuwa mama yangu mzazi. Baada ya kushuhudia hayo sikujua nini kiliendelea tena. Nilikuja kuzinduka nipo hospitali na mume wangu alikuwa pembeni yangu. Unafanya nini hapa wewe mwanaharamu? Toka nje mshenzi wewe. Ni bora nife kuliko kusaidiwa na wewe. Toka. Mke wangu, tulia basi kwanza. Ngoja nikamwite daktari kwanza.
Mume wangu alitoka mle wodini na kwenda kumuita daktari. Hapo ndo nikaanza sasa kukumbuka yale matukio niliyaona, nililia sana kweli jamani. Kweli kabisa mume wangu alikosa wanawake wengine wote mpaka mamangu mzazi kweli. Baada ya muda kidogo mume wangu alirudi na daktari. Akaniambia, vipi hali yako Hanifa? Unajisikiaje sasa hivi? Daktari, najisikia vizuri kabisa. Mwanangu yuko wapi? Mtoto wako yuko salama kabisa na anaendelea vizuri, ila kwa sasa wewe pumzika kwanza. Nikamwambia sawa daktari, asante, ila naomba uondoke na huyu mshenzi hapa. Sitaki hata kumuona. Sawa, hamna shida. Bro, mwache kwanza kwa muda, then utaruhusiwa kuongea naye. Daktari, sitaki kuonana na mtu yeyote zaidi ya mtoto wangu tu basi. Kaambiwa sawa, hamna shida. Nilibaki peke yangu wodini, huku nikiwaza kama kweli nitaweza kumsamehe mama yangu na mume wangu kwa hilo alichokifanya. Sidhani kama nitaweza kwa kweli. Jioni ilipofika niliruhusiwa kutoka hospitali. Na hata mwanangu pia aliruhusiwa, hivyo tukaondoka kwenda nyumbani. Nilipofika nyumbani, nilianza kupanga nguo zangu pamoja na za mwanangu. Mke wangu, unaenda wapi sasa? Hatujaongea kitu chochote. Unajua unanichekesha sana kwa mwanaume. Haya, tuongee nini mimi na wewe? Nimekosa ndio mke wangu. Nipe basi hata nafasi ya kujieleza kwako. Nikaambiwa nieleze kuhusu nini? Unieleze jinsi ulivyomtongoza mamangu au nieleze nini wewe mwanaume? Akanambia sio hivyo mke wangu, nisikilize kwanza. Nikamwambia hebu nipishe huko. Mwanaume usiokuwa na haya wewe. Hadi kwa mamangu kweli, mamangu, mamko wako. Nilipomaliza kupanga nguo zangu na za Light, nikamchukua mwanangu na kuondoka naye huku mume wangu akaendelea kunibembeleza nibaki. Nilipofika nyumbani nilimkuta babangu akiwa amekaa nje na Datina. Baada tu ya kuniona, nilianza kulia upya kabisa. Datina alikuja kunipokea mizigo yangu pamoja na mtoto wangu. Dada, kwa nini mama ameamua kunifanyia hivi? Alivyotuacha aliona haitoshi mpaka aje kutembea na mume wangu kweli dada, eti dada jamani kweli. Akanambia mdogo wangu nyamaza basi. Sawa, ingia ndani. Dada, sitokaa nimsamehe mamangu kwa hiki alichonifanyia kamwe, nakwambia dada. Basi mdogo wangu inatosha. Twende ndani basi. Niliingia ndani dada pamoja na Light. Baada ya muda kidogo, baba akaingia ndani na kuanza kuongea na mimi. Akanambia mwanangu pole sana, ila ndio ndoa ilivyo, lazima uvumilie mamangu, sawa? Baba, kuna ya kuvumilia, lakini sio haya baba. Kweli mama ameamua kutembea na mume wangu kweli baba? Hata kama alikuwa hamjui mume wangu, ndo atembee na kijana kama yule kweli? Akanambia ndio, ilishatokea sasa. Hatuna namna, na hata huyu mama yako hajaja hata hapa nyumbani. Na ni bora asije, maana sijui nitafanya nini kwa kweli baba. Hanifa, kuwa mpole basi. Sawa, tutaongea, ataisha tu. Sawa mdogo wangu. Sijui kama ataisha dadangu. Yaani sijui kama ataisha kabisa. Nilianza maisha nikiwa na baba yangu mimi pamoja na mwanangu Light. Aleni alikuwa anakuja kila siku nyumbani, lakini mimi moyo wangu ulikuwa mgumu sana kumsamehe mume wangu. Lakini pia alikuwa akija nyumbani lazima alete kitu cha mtoto, kuanzia nguo hadi chakula cha mtoto. Nilianza kumpeleka mwanangu shule asubuhi, ikifika jioni namfuata. Hapo ana miaka 2 na miezi kadhaa. Sikuwahi kumfahamu ni wapi alipo mama yangu baada ya kuondoka kule kwa Aleni. Siku hiyo jioni, baada ya kumfuata mwanangu Light shuleni, tulikuwa tumekaa nje, mimi na dada Tina pamoja na mtoto wangu. Alikuja bodaboda mmoja hivi, huwa ni rafiki yangu anaitwa Rama. Alikuja akiwa na mtu kwenye pikipiki yake. Hanifa, njoo nisaidie tumshushe mama kwenye pikipiki. Ninyanyuka na kwenda kumsaidia Rama kumshusha huyo mama kwenye pikipiki bila kujua kuwa ni mama yangu mzazi alikuwa kwenye pikipiki hiyo. Rama, nini kimempata huyo mama na mbona unamshushia kwetu? Akanambia Hanifa, mwacha kwanza hayo maswali yako sawa? Tumshushe kwanza huyo mama. Nikamwambia sawa. Tusaidiana kumshusha yule mama kwenye pikipiki, ndio nikamwangalia ili kujua ni nani. Maskini ya Mungu, alikuwa ni mama yangu, tena akiwa amekonda sana jamani. Nikamwambia mama, nini Hanifa? Dada, ni mama, njoo umuone. Jamani sijui hata amepatwa na nini, maana yani hata sielewi. Mama, mama amka basi, wanao tuko hapa. Amka basi mama.
Mimi na dadangu Tina tulianza kulia baada ya kumuona mama yetu na hali aliyokuwa nayo. Kusema tu ule ukweli, hasira zangu zote juu ya mama yangu yani ziliyeyuka kama barafu. Nikaanza kumuonea huruma, sijui hata ilikuwaje. Twende tumpeleke mama ndani, tumsafishe kisha tumpeleke hospitali, sawa Hanifa? Nikamwambia ndio dada, twende. Tulimsafisha mama na kumvalisha nguo zingine kisha tukampeleka hospitali kwa dada Tina, akimpigia baba na kumpa taarifa za mama na kuwa sisi tunaelekea hospitali. Tulifika hospitali na mama akipelekwa wodini kwa ajili ya huduma na sisi tukabaki nje kusubiri majibu. Baada ya muda mrefu daktari alitoka nje ya wodi alipopelekwa mamangu na kutuita ofisini kwake. Mgonjwa ni nani yenu? Tukaambia ni mama yetu mzazi daktari. Akaniambia sawa, ukweli ni kwamba mama yenu ana hali mbaya sana na kwa vipimo vinaonyesha kuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Unasemaje daktari? Yaani mama yetu sisi ndio mwathirika au ni nini? Akasema ndio, na ana hali mbaya sana kwani CD4 zake ziko chini sana. Hivyo hatuwezi kumwanzishia dozi akiwa katika hali hii. Nikamwambia kwa hiyo tunafanyaje sasa daktari? Tutampa dawa za vitamini kwanza ili kupandisha kiwango cha CD4 kwanza, na baada ya hapo ndio tutaangalia kama anafaa kuanzishiwa dozi au la. Jamani mama, ona sasa haya ndio yani yanayokukuta mama yangu. Poleni sana. Daktari, tunaweza kwenda kumuona sasa hivi? Akasema ya, mnaweza kwenda kumuona, hamna shida. Mimi na dada Tina tulikwenda kumwangalia mama wodini kwake. Baada ya kutuona tulianza kulia maskini. Hata sisi tulianza kulia baada tu ya kumuona mama katika ile hali. Akasema nisameheni sana wanangu kwa kushindwa kuwa mama bora kwenu. Nisameheni sana mimi wanangu. Mama, huna haja ya kutuomba msamaha. Mama, sisi tulishakusamehe tokea zamani mama, sawa eh? Akasema asanteni sana wanangu, ila mimi sio wa kupona kabisa wanangu. Mama usiseme hivyo mama, tafadhali mama, utapona tu mama, sawa eh? Poleni sana wanangu, lakini mimi hali yangu sio nzuri kabisa, na haya ndiyo matunda yangu. Hapana mama, utakuwa sawa kabisa kama zamani, sawa mama yangu eh? Asanteni sana wanangu, nawapenda sana tena sana, nawapenda sana wanangu. Mama, sisi tunakupenda pia mama, na usiwe na wasiwasi kabisa, utapona na kuwa kama zamani. Mama aliendelea kulia huku akiomba msamaha kwa kutuacha tukiwa wadogo sana, na pia akitaka kuongea na Allen pamoja na baba mzazi ili aombe msamaha pia, kwani hata wao aliwakosea sana. Hivyo basi mimi na dada Tina tuligawana majukumu, yeye akaenda kumuita baba nyumbani na mimi nikaenda kwa Allen kumuita ili aje azungumze na mama kama mama mwenyewe alivyotaka. Mimi na nilienda moja kwa moja hadi kwa Allen na kumpa taarifa kuhusu mama, na tuliongozana hadi hospitali. Tulimkuta baba pamoja na dada Tina wameshafika hospitali. Tuliingia wodini kwa mama ili tuweze kumsikiliza. Asante sana kwa kuja kunisikiliza mimi licha ya yote niliyowafanyia. Kwanza niombe msamaha kwa mume wangu Baba Tina kwa yote niliyokufanyia wakati wa ndoa yetu. Nilikudharau na kukusaliti hadharani kabisa bila kuwa na haya. Nisamehe sana mume wangu. Ukinisamehe wewe nitapumzika kwa amani kabisa mume wangu. Pia kijana wangu Aleni, nisamehe sana kwa kuwa chanzo cha kugombana na mke wako ambaye ni binti yangu. Mimi ndio chanzo cha haya yote, kwani nilikuwekea dawa siku ile ulipokuja kununua kinywaji katika ile hoteli, na baadaye kutoka na kuacha kinywaji chako, mimi nilikuja na kuweka dawa katika kinywaji chako. Na dawa hiyo ilikuwa inafanya polepole, na baada ya muda wewe mwenyewe ulikuja kunitafuta katika ile hoteli. Na mimi pia nilikuwa maeneo hayo hayo, kwani nilijua lazima utarudi kunifuata. Na nilipokuwa nilipita mbele yako makusudi ili unione. Baada ya kuniona ndipo ukaniita na kutaka kuzungumza na mimi, na wala haikuwa akili yako kabisa, bali zilikuwa ni dawa zangu zinafanya kazi. Hapo ndipo mahusiano kati yangu mimi na wewe yalipoanzia. Na ni kwa sababu ya tamaa zangu mwenyewe kuwa na mwanaume mwenye pesa bila kujali rika langu au rika la mwanaume ninayemtaka. Nisamehe sana Allen kwa yote niliyokufanyia. Msamaha wako ndio kitu pekee kitakachoniweka huru mimi, na hata nikifa nitakufa kwa amani. Mama alimaliza huku kuongea, huku wote tukiwa tunalia tu.
Kwani mama alikuwa anatia huruma sana. Na baada ya muda kidogo hali ya mama ilibadilika, ikabidi nikimbie kwenda kumuita daktari. Nirudi na daktari wodini kwa mama na wote tuliambiwa tutoke nje ili aweze kumhudumia mama. Baada ya muda kidogo daktari alitoka nje na kumuita baba ofisini kwake. Na sisi tulizuiliwa kumuona mama kwa wakati huo. Mzee, kwa kweli hali ya mke wako haikuwa nzuri kabisa. Ndio daktari, lakini si kuna uwezekano wa kupona, si ndio? Mzee wangu, wewe ndio mtu mzima kuzidi hao wengine. Hivyo naomba uwe mvumilivu tu. Kwa kweli poleni sana, kwani tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Lakini jitihada zetu hazikufua dafu, kwani mke wako amefariki dunia. Nini daktari? Mbona mke wangu ametoka kuniahidi kuwa atabadilika sasa hivi tu? Poleni sana mzee wangu. Baba alitupa taarifa za kifo cha mama. Kwa kweli tuliumia sana, kwani mama alituahidi kuwa atabadilika, lakini ndio hivyo, mamangu alifariki dunia. Tulisimamia mazishi ya mama na kila kitu kilikwenda sawa kabisa. Na baada ya mazishi tulikaa kikao cha familia kwa ajili ya kusuluhisha tofauti zetu. Baba ndio alikuwa msemaji mkubwa wa kikao hicho, na baada ya hapo wengine turuhusiwa kuongea. Mimi na mume wangu Allen tulisameheana na kila kitu kilikuwa sawa. Kila mtu aliahidi kuwa mkweli kwa mwenzake. Na baba baada ya 40 ya mama, mimi na mume wangu Allen tulirudi nyumbani kwetu pamoja na mtoto wetu Light. Maisha yalikuwa kama zamani kabisa, na sasa hivi mimi na mume wangu tunatarajia mtoto mwingine. Jamani, huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya Binti Hanifa. Lakini mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Jamani, tukutane kesho, lakini pia nasema asante kwa support yako wewe ambaye umekuwa ukinisapoti kwa kila kazi ambayo nimekuwa nikirusha. Mwenyezi Mungu azidi kukuzidishia pale ambapo unapunguza, lakini pia nathamini sana mchango wako. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Light Simulizi, bonyeza neno limeandikwa subscribe, pia alama ya kengele, ili huwe wa kwanza kupata simulizi zangu kila mara ninapozirusha. Naitwa Trishi. Asante.